Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka. Nasaha zangu kwenu kuhusiana na yale machache ambayo niliyoandalia, tufahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini yake, na dini hii imefika kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Allah amebainisha kwamba dini hii imekamilika pindi aliposhukisha aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah asema leo hii mimi nimetimiza dini yenu na pia neema zangu nimewatimizia na nimeridhia kwamba Uislamu ndo dini yenu, mshikamane nao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema inna ad-dina 'inda Allahil Islam, dini ya kipekee inayotambulika ni dini ya Kiislamu. Na ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuja siku ya Kiyama tofauti na dini ya Kiislamu, atakuwa ni mwenye kupata hasara, kwa sababu Allah hatakuwa ni mwenye kukubali. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Na yeyote ambaye atakayekuja siku ya Kiyama akiwa na dini tofauti na dini ya Kiislamu, falan yuqbal, haitakubaliwa, na siku hiyo ya Kiyama atakuwa katika waliopata hasara, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya akhira atakuwa katika wale ambao waliopata hasara. Hasa hapa nataka nichukue fursa hii kuwafafanulia na kuwaeleza ni nini maana Uislamu. Uislamu ama mtu kwa Mwislamu yamaanisha nini? Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa amri ya Allah. Simple as that. Wewe ukisema wewe ni Mwislamu, bimaana mimi nimejisalimisha. Si mtu wasikia atafutwa, amefanya makosa, amefanya uhalifu, alafu anaenda yajisalimisha katika police station yeye mwenyewe, sio? Amesarenda mwenyewe. Hasa maana Uislamu ni kusarenda, you submit, wajisalimisha kwa amri ya Allah. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema dini anayokubali ni dini ya Uislamu, ni dini ya mmoja wetu kujisalimisha kwa amri yake. Bimaana wewe hauna khiari, huwezi kufanya unavyotaka, huwezi kutenda unavyotaka, huwezi kuzungumza unavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu daima na abada waangalia, je, hili jambo lamridhisha Mwenyezi Mungu ama halimridhishi? Maneno ninayotaka kuyanena na kuyazungumza yamridhisha Mwenyezi Mungu, haimridhishi? Tendo nalotaka kulifanya lamridhisha Mwenyezi Mungu, halimridhishi? Maana wewe kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba pindi umechoka ama pindi wasikia usingizi na wasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, salati al-fajr, na Mwenyezi Mungu yakuita hayya ala salah, njoo katika swala, hayya ala al-falah, njoo katika mafanikio. Sasa wewe unapojisalimisha kwa amri ya Allah, bimaana hujajisalimisha kwa nafsi yako, umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Wainuka hata kama nafsi ya kwambia kaa chini, wainuka hata kama nafsi ya kwambia vuta usingizi, bado haijafika wakati. Muislamu ni yule ambaye ajua mimi nimejisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu na nitafanya atakavyo. Na watu wanapojisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu hufanikiwa. Lakini pindi unapotaka kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu ukasema mimi ni mja wa Allah, I submit to him, kuna vitu vinne huwa vinakuvuta nyuma ya kuzuia usijisalimishe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo manne ndo nataka niyaguse kwa haraka.
Wakati ukisema mimi nataka niwe Mwislamu mzuri, wakati unaposema mimi nataka niepukane na madhambi, wakati unaposema mimi nataka niwe ni katika waliokuwa katika mstari ya mbele ya khairi, kila unaposema mimi nataka kuwa karibu na Allah, najisalimisha kwa amri ya Allah, mambo manne yanakuvuta nyuma. Jambo la kwanza ambayo itakuvuta nyuma, lazima uwe tayari kupambana nayo. Bila kupambana nayo huwezi kuwa Mwislamu wa kisawasawa, ni nafsi yako. Hii nafsi yapenda raha, hii nafsi haipendi kujisumbua, hii nafsi yataka simplicity, hii nafsi yataka kukuita katika shari, mambo ambayo Allah hajaridhia. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bisu. Sasa wewe wajisalimisha kwa amri ya nafsi yako ama wajisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu? Kuna watu wameamua, mimi najisalimisha kwa amri ya nafsi yangu, vile nafsi yangu inavyotaka ndo nitafanya. Ikiniambia simama nitasimama, ikiniambia kaa nitakaa, ikiniambia nenda nitaenda, ikiniambia usiende sitaenda. Vile nafsi yangu inavyoniambia ndo nimejisalimisha. Sasa kuna watu ambao wamechagua njia hiyo, na hawa wamemfanya au hawa wamefanya Mungu wao kuwa nafsi yao. Mpaka Allah yutuuliza katika Qurani kama tushawaona watu kama hawa. Allah asema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah atuuliza, je, mushawaona wale ambao wamefanya hawa zao na matamanio yao na nafsi zao kuwa Mungu wao? Je, mushaona watu kama hawa? Wako ama hawako? Wako. Watu ambao wameamua Mungu wao si Allah, Mungu wao ni nafsi yao. Vile nafsi inavyosema ndo watafanya. Sasa wewe jiulize, je, umefanya Mungu wako kuwa ni Allah ukajisalimisha kwake, ama umefanya Mungu wako kuwa ni nafsi yako na hawa yako na matamanio yako ukajisalimisha kwa nafsi yako? Kwa sababu haiendi mbili, lazima uchague moja. Na siku ukiamua kujisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, jua kwamba nafsi haitakuacha, itakupeleka mbele na nyuma, itakusumbua, lakini wewe utapambana nayo. Leo imekushinda, kesho isikushinde. Leo imekushinda, umeshindwa kuswali salatul fajr ma'al jamaa, kesho nafsi isikushinde. Napambana nayo mpaka ingie katika siratul mustaqim. Kwa sababu gani? Hii nafsi iko na shari kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah, ya Rabbi, hii nafsi ina shari, niepushe na shari ya nafsi yangu. Imagine kila usiku na kila jioni, every day, mara mbili, morning and evening, Ar-Rasul amuomba Mola wake, ya Allah, hii nafsi ina shari, niepushe na shari yake, akisema Allahumma ya alima al-ghaibi wash-shahada fatira as-samawati wal-ard rabbi kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa ant a'udhu bika min sharri nafsi. E Mola, nakuomba niepushe na shari ya nafsi yangu. Every morning, every evening, katika adhkaru sabah, adhkaru masa, a'udhu bika min sharri nafsi. E Mola, niepushe na shari ya nafsi yangu. Na kando na dua, hauna njia nyingine, ni kupambana nayo face on, head on. Hakuna shortcut. Hii ni kupambana nayo. Siku imekushinda leo, leo imekushinda, kesho isikushinde. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kwa hakika wale ambao wako tayari kupambana na nafsi zao, wameamua hii nafsi si Mungu wangu, Mungu wangu ni Allah. Leo umenishinda, kesho hunishindi. Leo umenishinda, nimeshindwa kuamka salatu alfajr, kesho hautanishinda. Ukaamua kupambana na hii nafsi, Allah asema mtu kama huyo mwisho ataiokoa hiyo nafsi na atakuwa ni mwenye kushikamana na njia ya Uislamu. Nataka kuambia kwamba Uislamu ukitaka kushikamana nao lazima uwe tayari kupambana na nafsi yako, na kupambana na nafsi yako hauna shortcut, ni kuenda nayo head on, kichwa kichwa, hakuna njia nyingine.
Siku ukiamua kuwa Mwislamu wa khairi na ukashikamana kujisalimisha na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la pili ambalo linalokuvuta nyuma ni marafiki wabaya. Marafiki wabaya. Yaweza kuwa uko tayari kupambana na nafsi yako, lakini kuna watu kila ukiamua kuwa Mwislamu wa maana, Mwislamu wa kisawasawa, wanakuvuta nyuma. Hawataki uwe Mwislamu mzuri. Wakupigia simu, wakikukosa wakutafuta, wakinunua madawa ya kulevya na miraa wakutafuta, wataka ushiriki. Kila ukiamua kuwa Mwislamu mzuri, kuna shayatin al-ins, mashaitani wanadamu, kwa sababu mashaitani ni sampuli mbili, kuna majini na wanadamu. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mashaitani wako majini na wako wanadamu. Kuna hawa mashaitani wanadamu, kila unapoamua kuwa Mwislamu mzuri wanakuja kukuvuta nyuma, wanatumwa na mashaitani majini waje kukuvuta. Najua ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao ni wazuri, lakini kwa sababu ya kushikamana na marafiki wabaya watakuwa chanzo hao marafiki wabaya kuingia motoni. Je, wajua ya kwamba kuna watu wataingia motoni sababu ni marafiki wabaya? Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya watu waliokuwa ndani ya moto wa Jahannam. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Allah tueleza juu ya watu ambao wako ndani ya moto wa Jahannam, walia wasema, sisi tulikuwa wazuri, tulikuwa tupenda kheri, tulikuwa tuko tayari kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, lakini kosa letu lilikuwa ni moja tu, huyu ambaye yuko na mimi hapa ndani ya Jahannam, huu ndo sababu ya mimi kuja hapa. Kosa yangu ilikuwa moja tu, nilikubali kumsikiza huyu rafiki yangu mbaya. Ingekuwa si yeye, mimi singekuwa ndani ya Jahannam. Laitani, laiti, lam attakhidh, sikumfanya huyu fulana, huyu mtu fulani, khalilan, rafiki yangu. I wish I never made him my friend. Na nilionywa na wazazi wangu, nilionywa na watu wangu, na watu wangu wote walinionya usimfanye huyu rafiki, na mimi nikaendelea kumfanya rafiki. Lakini lau singemfanya huyu rafiki, wallahi leo mimi singekuwa Jahannam, sababu ni yeye. Marafiki wabaya wanakuvuta katika mlango wa shari, na watu wengine wako ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya marafiki wabaya. Si ati kwamba wao walikuwa wabaya, wao walikuwa tayari kwa wazuri, lakini shida yao ni kwamba walishindwa kuambia marafiki zao no, sitaki. Wapigiwa simu, uko wapi? Njoo tuchukue veve. Sitaki, mwambie. Ameshindwa kusema hivyo, ameshindwa kuwa na ushujaa kumwambia mtu no. Na wewe ikiwa hujui kuambia mtu no, utaishi vibaya na utaangukia pabaya. Naomba niwaeleze kisa kilichotokezea zama hizi. Kijana mmoja alikuwa na marafiki zake kadhaa, walileleka pamoja, wakawa pamoja, wakakulia pamoja, wakasoma pamoja mpaka wakafika high school. Walipomaliza, kila mmoja sasa ameamua kuchukua career kivyake na kwenda university kivyake. Wakasema, waonaje tufanye farewell party baina yetu? Wakakubaliana, wakaamua sasa hii farewell party iwe ni wao peke yao, lakini waende wakakule happy na furaha katika nchi za nje. Ilikuwa moja katika hizi Gulf countries wenye pesa, Waarabu wenye senti. Wakaamua wafunge safari waende Holland. Na kwa wale ambao walioenda Holland ama washaisikia Holland ama Netherlands, yote ni nchi moja. Katika mji wa Amsterdam ni nchi ya shari, yaani ile uchafu ulioko Amerika hata haifiki 10% ya ile iliyoko katika Holland. Bangi ni halali, usherati ni halali, drugs, ukitaka drugs hauende, unaenda kununua kwa pharmacy kama vile unaenda kutafuta Panadol. Machafu, zinaa. Hasa huu kijana alikuwa amepata kushika sirata almustaqim, lakini marafiki zake walikuwa wanampeleka huku na huku. Akaambia lazima twende bwana, zetu za mwisho mwisho. Akakataa.
Mimi siwafati katika nchi ambapo watu wanafanya machafu. Mkitaka twendeni umra, labda twendeni Maka. Ambia la, wacha tu hepi za mwisho. Akasema siwafati. Wakaenda wakamkatia tikiti ya ndege, wakamwambia sasa wewe ndio ndugu yetu, wewe ndio umeshika dini, si utatufundisha mambo ya swala na ni wewe ndio utatukumbusha ya mwisho mwisho, twende bwana, hatutapata fursa tena katika maisha yetu. Wakamjia njia, wakamwambia wewe ndio mwenye kutupa nasiha, wewe ndio kutuongoza, sasa watu acha, na wewe ndio ulioshika sirata almustaqim, wewe ndio ustadhi wetu, wewe ndio shekhe wetu. Basi akaamua kuwafata, laiti hangewafata. Wakafunga safari, wakaenda mpaka katika nchi hiyo ya watu wanaofanya usherati na machafu. Vijana hawa hawajawahi kuona night club, hawajawahi kuona wanawake waliovaa nguo fupi fupi, hawajawahi kuona wanawake wachafu au watu wanaofanya mambo machafu. Wakifika pale wakalala, wakiamka usiku, twende wapi? Twende tukazunguke. Yule akamwambia bwana, sasa ni usiku, mwenda wapi? Sasa hizi ndo shari huwa watu wa kheri hulala usiku, hawakeshi usiku kwa kufanya machafu. Sasa ni watu wa shari ndo wanazunguka. Ambia twende tukazunguke town tukaangalia, sisi tushalala sasa hizi hatuna usingizi. Ambia tubakieni tusome dhikri, tusome. Wewe kaa kama hutaki. Wakaenda wale vijana, wakaingia katika klabu, wakasikiza ngoma, wakapewa khamr, wakanywa wine na mashampagne. Walipokunywa hizo wine na mashampagne, vijana wakalewa. Na mtu akilewa pombe, Rasul sallallahu alaihi wasallam ameita ummul khabaith, ni mama ya machafu yote. Vijana kama hawa wamelewa, wanawake ambao wanaofanya machafu walipoona hawa wamelewa, wakaanza kujipendekeza kwao na kuwagusagusa. Kila kijana mmoja akajishindia msichana mmoja. Mara ya kwanza wanafanya mambo machafu, hawajawahi kufanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakamchukua mmoja extra, wakaambia nenda hoteli fulani, chumba fulani, kuna kijana pale, mhudumie, na ukimhudumia vile inavyotakikana tutakulipa double, si mara moja. Wakaenda yule kijana, mwanamke akienda hotelini, akifika pale asema mimi nimekuja chumba fulani, nakuja kutoa service. Anambia haya, marhaba, tutajua services zetu. Akienda amwona kijana amejilaza, amejifunika na duvet. Mwanamke yule akavua nguo kama alivyozaliwa siku aliyozaliwa, akaingia kwa chini ya duvet upande wa miguu, akaanza kumgusagusa yule kijana, akakaa juu yake. Yule kijana akianguka, akienuka, akiona mambo, akateleza, akafanya zina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marafiki wabaya hawakutosheleka kwamba wao wamefanya shari. Baadaye yule mwanamke akaenda akamwambia, nipatieni pesa zangu na you pay me double. Ambaye haiwezekani, yule ndio ustadhi wetu amelala na wewe. Ambia hii hapa maji yake, ona kwa mapaja yangu, hii hapa maji yake na nini. Wakafurahi, wajifanya ustadhi huyu leo ni mwanamme, kampatia pesa double. Wakifika hotelini wanakimbia, wakifungua mlango, hey, leo umekuwa mwanamume. Akiangalia hivi kijana maiti amekufa. Tendo la mwisho amefanya ni nini? Zina. Hamuoni athari mbaya marafiki wabaya? Allah msamehe. Mbio wapeleka hospitali, waambia huyu mtu amekufa kwa mshtuko, kuna kitu imefanyika akashtuka. Labda ulama anasema alipo baada ya kufanya tendo la zina ndo ikamjia, mimi nimezini, akashtuka, ile mshtuko moyo ukasimama, ndo akafa. Amali ya mwisho amefanya ni zina. Chanzo ni nani? Chanzo ni nani? Marafiki wabaya. Kila unapoamua kuwa Mwislamu mzuri, marafiki wabaya watakuvuta nyuma. Achana nao, epukaneni nao. Waambie hadha firaqu baini wa bainak, ima nyi muje huku, lakini kama huko mimi siji. Mtaka khairi njooni, shari hatumu. Usipojua kusema la, utapata taabu. Katika sababu ya nne ambayo itakuzuia, tatu itakuzuia, tumesema jambo la kwanza itakuzuia usiwe karibu na Allah ni nini? Nafsi. La pili, ya pili marafiki wabaya. La tatu ni hubu dunia, kupenda dunia kupita kiasi. Kupenda dunia si aibu. Watuhibbuna almala hubban jamma. Allah amejalia kwamba watu hupenda vitu vizuri, hupenda mali, hupenda wanawake, hupenda watoto, hupenda dhahabu, hupenda farasi.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. Allah amesema wanadamu namna nilivyoumba, Allah asema mimi ndo nimewaumba nyinyi, na namna nilivyowaumba ni kwamba mwapenda vitu vya kuvutia vutia, shahwa, wanawake, pesa, watoto, dhahabu, majumba, mafarasi, mashamba. Allah asema najua mwapenda kwa sababu mimi ndo nimetia hizo katika nafsi zenu. Kwa hivyo mtu kupenda dunia si aibu, lakini aibu hutoka wapi? Hutokana na nini? Mtu kupenda dunia kupita kiasi, akawa yuko tayari kutanguliza dunia yake hata kama atapoteza akhira yake. Hapo ndo kuna shida, hapo ndo kuna shida. Bali Allah yuwakemea wale ambao wameamua kutanguliza dunia kabla al-akhira. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi mwatanguliza maisha ya dunia na akhira ndo yenye kubakia na yenye kudumu. Vipi mtu atatanguliza akhira, atatanguliza dunia? Ambia biashara hii chukua, chukua nini, chukua loan, riba. Yachukua riba. Kwa nini wachukua riba wewe? Ah, wajua biashara zaenda chini na nini, ni ofa nimepata, wacha nichukue. Hii itakudhuru dini yako, itakudhuru akhira yako. La, wacha tu, mimi na Mungu. Ameamua kutanguliza dunia yake hata kama itampelekea hasara akhira. Mtu akiwa hayuko tayari kutanguliza akhira yake, chukua dunia, tafuta dunia, pata hiyo dunia, lakini not at the expense of your akhira, not at the expense of Allah being angry at you. Tafuta hii shilingi, tafuta dunia, tafuta mali, tafuta nyumba, tafuta ploti, tafuta shamba, haidhuru yote hayo unaitafuta, lakini isikupelekee wewe ikakuharibia akhira yako. Jiulize, hii ni ya halali ama ni ya haramu? Hii nimepata vipi? Kwa sababu hii dunia tunayoipata na kuitafuta, katika maswali ya siku ya Kiyama kuna auditing. Utaulizwa mali yako, min aina akhadha wa fima anfaqa, hii imekuingia vipi, hii imetoka vipi? Hii saa yangu ni mali, Allah ataniuliza siku ya Kiyama ilikuingia vipi? Mimi najua ilivyoniingia, alhamdulillah, kwa njia ya halali. Na Allah ataniuliza hii saa ulipopeana ama ilivyotoka ilikutoka vipi? Lazima niseme. Sijui kama tuelewana jamani. Min aina akhadha wa fima anfaqa. Hasa katika hii dunia, ukitaka kufaulu hii dunia na ili dunia isikubebe, jikumbushe akhira, jikumbushe akhira. Ukiona upana na ukubwa wa akhira, utaona dunia haina maana, wallahi haina maana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiona mambo yenye kumpendeza kidunia alikuwa akijikumbusha akisema, Allahumma la aisha illa aisha al-akhira. E Mola, hakuna maisha haya, yote ni uongo, maisha ya kisasa ni maisha ya akhira. Aliingia janna ndo amefaulu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Aliyefaulu nani? Ni yule ambaye ameepushwa na adhabu na ameingizwa janna, huyo ndo amefaulu. Na ili kupata kutambua hii janna, je, niwaeleze daraja ya chini ya janna iko vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, najua mtu wa mwisho atakayetoka katika moto wa Jahannam akifika pale mlango wa janna atakuwa ni mwenye kusema, ya Rabbi, mimi nimechelewa, kila mmoja ashachukua kitu, mimi nimetoka wa mwisho. Kwa sababu watu wenye kuingia janna wako katika hali mbili. Kuna mtu atakayeingia janna bila adhabu, hatapata adhabu ndani ya moto wa Jahannam, ataingizwa janna moja kwa moja, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine watakuwa na makosa lakini wamekufa katika Uislamu, lakini makosa yao hawakujirekebisha wala hakumuomba msamaha, wataingizwa ndani ya Jahannam wasafishwe, kisha ndo waingizwe janna. Sasa hao walioshaingia moja kwa moja wameingia. Hao ambao waliobakia kuingia janna ni wale ambao wako katika Jahannam, watatoka mpaka atabakia wa mwisho. Huu mtu wa mwisho siku yake ikifika kuondoshwa katika moto wa Jahannam aingizwe peponi, atakuwa ni mwenye kufika katika mlango wa janna. Atasema, ya Rab, watu wote washachukua, kuna nini mbakia? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mwasema Mwenyezi Mungu atamwambia, ewe mja wangu, waonaje nikupe ufalme wa dunia mara tano yake na mfano wake na mfano wake na mfano wake na mfano wake. Ngapi hiyo? Mara tano.
Yule akashindwa kuamini, yani napewa janna, nafasi yangu ni dunia hii mara tano. Wacha ploti ndogo ya Nanyuki, this world times 5. Yule mja ashindwa kuamini, asema ya Rabbi atahzau bi, ya Rabbi wanichezea, utapata wapi hiyo? Mimi ni wakupewa hizo dunia mara tano, atahzau bi. Allah atacheka asema ya Rabbi, ya abd, wacha hiyo mara tano, nakupa times 10, mara 10 yake. Dunia hii mara 50, ndo mtu wa mwisho wa janna yapewa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dunia mara 10, mara 50. Alipoambia mara tano akamwambia wala asharata adhaf, yani this world times 50 ndo the last person wa janna anapewa. Mpaka yule mja atasema ya Rab, wanichezea watu, kila mtu ashachukua kila kitu, mimi ndo wa mwisho. Allah atacheka, atamwambia bal ana ala kulli shay'in qadir, mimi naweza kufanya kila kitu na nishakufanyia. Ya ikhwan, ikiwa hii ndo level ya mtu wa mwisho wa janna, fakaifa wale ambao watakaotangulia sabiquna sabiqun, fakaifa ashabul yamin, ashabul maimanati ma ashabul maimana, wana daraja ya juu. Kwa hivyo katika chanzo ambazo utakachokusaidia hii dunia isikuwe kubwa katika macho yako, angalia siati al-akhirah, angalia vile akhira iko kubwa. Katika mambo itakayokusaidia dunia usifanye kubwa mbele ya macho yako ni kujua ya kwamba kuna hisabu na maswali, utaulizwa hii imekuingia vipi ikakutoka vipi. Na katika mambo ambayo itakayokusaidia dunia isikuvute nyuma ni kujua kwamba leo ukianguka hapa chini watoka na bedsheet tatu peke yake, hautoki na kitu nyingine. Sasa mapenzi ya dunia kupita kiasi itakuvuta, lakini kuwa tayari kupambana na usikubali. Sababu ya tatu ambayo itakayokusaidia kuepukana ama itakuwa pingamizi, au sababu ya nne itakayokuwa sababu ya kukuzuia kushindwa kufanya khairi. Tumesema jambo la kwanza ni nafsi, jambo la pili, jambo la tatu hubu dunia, kupenda, jambo la nne ash-shaytan. Shetani kila saa ukiamua kushikamana na njia ya Allah, shetani hafurahi, ya kuvuta ya kuvuta kuvuta. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shetani huyu ni adui, na nyinyi pia mumfanye kuwa adui, msimfanye rafiki. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ashangazwa na wale watu ambao waliamua kufanya urafiki na shetani, kwa sababu waliamua kufanya urafiki na shetani, shetani atapeleka pabaya. Allah uliza, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bi'sa lidhalimina badala. Emu nyinyi eti mumemfanya huyu shetani Iblisi na kizazi chake na wafuasi wake kwa marafiki zenu, na mkaniacha mimi, mkaniweka mimi kando, mkaamua kumtanguliza shetani. Bisa lidhalimina badala, iliyoje vibaya kwamba mmenibadilisha mimi nafasi yangu mkampa shetani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo katika chanzo ambazo itakuwa ni kipingamizi kila unapotaka kuwa karibu na Allah ni shetani amesimama mbele yako. Huyu shetani hufanya kazi namna gani? Pana swali muhimu. Huyu shetani hufanya kazi namna gani? Huyu shetani anapokusukuma katika njia ya shari, hakusukumi moja kwa moja, yukuwekea mtego, mtego wa kwanza, wa pili, wa tatu, kisha waangukia. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifate nyayo zake. Atakuangusha mtego wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho chwa ushaingia. Wale ambao wanaozili na wasichana wasiowajua, mwanzo wanaangaliana nadhar, kisha tabassum smile, kisha dhahik hucheka, kisha salamu ikaanza salamu, kisha kalamu ikaanza maneno, ikafuatilia kwa matamshi, kisha baada hapo kujuana, kisha baadaye ni khalwa, na ukaa mwanamke kijana na msichana hukaa peke yao. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yakhlu rajulun mimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma, hakai kijana na msichana ila shetani huwa watatu. Hawakai peke yao ila shetani huwa watatu. Na kila aliyezini Ni kwa sababu amekaa kando na msichana. Ukikaa mbele ya watu huzini, lakini the moment ukikaa naye kando, watatu ni shetani. Na shetani akija pale mlipokuwa nyinyi wawili, yakuja kuambia muswali qiyamul layl, eh? Haikwambia uswali qiyamul layl, it's Netflix and chill, ni kufanya machafu ambaye Allah hajaridhia. Kwa hivyo shetani daiman na abada hataki ushikamane na njia ya Allah. Na wewe madamu ushajua, kila nikitaka kuwa Mwislamu, kwa nini watu wengine huuliza, mimi nataka kushikamana na njia ya Allah, mimi sijui nakosea wapi, namuomba Allah haiwi. Haiwi kwa sababu moja katika haya mambo manne inakuvuta nyuma. Ima nafsi yako hutaki kupambana nayo ya kuvuta nyuma, au una marafiki wabaya wa kuvuta nyuma, au wapenda dunia kupita kiasi ukatanguliza dunia kabla al-akhira, ama shetani ya kuvuta nyuma. Na shetani ukitaka kumweza ni simple, ni kumkimbilia Allah na kumwomba Allah kuepushe na shari zake. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Jambo la pili ni kumtaja Allah, ni kumtaja Allah. Usipomtaja Allah basi shetani atakuwa na wewe, hakuachi. Mtaje Allah kwa wingi, soma Qur'ani, inaleta dhikri kwa wingi. Hauna njia ya kumshinda shetani isipokuwa hiyo, kwa sababu humuoni, lakini ukimtaja Allah utamshinda na atakuwa mbali. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza vipi shetani anavyomshinda mtu. Allah asema katika suratu Zukhruf, waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahu la yasuddunahum 'ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'da al-mashriqaini fabi'sa al-qarin. Allah asema yule ambaye hanitaji, hafanyi dhikri kwa wingi, haleti tasbih, hawi ni mwenye kumtaja Allah, hasomi Qur'an, huyu tutambandika shetani, nuqayyid lahu shetani, shetani huyu anabandikwa kwako, fahuwa lahu qarin, anakuwa ndo qarin wako, rafiki yako. Yani kila unapoelekea sasa inakuwa ni kama remote control, anakuchange vile anavyotaka yeye. Wewe umekuwa ni remote control, ana remote control yako ya kupeleka atakavyo. Wa innahum, hawa mashaitani, la yasuddunahum anis sabil, yakuzuia katika njia ya Allah, katika khairi, katika sirata almustaqim. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wewe utajiona uko sawa, uko katika makosa lakini wajiona uko sawa. Kwani mimi nina makosa gani? Si mimi nasema la ilaha illa Allah, kwani mimi nina shida gani? Kwani mimi siibi, mimi si dhulumu, kwani mimi nikifanya hivi kuna shida gani? Kuna wengine hali yao ni mbaya zaidi. You think you're right, you think you're better than other people. Fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Mimi nimeongoka, mimi niko sawa, nyinyi ndio mna wasiwasi. Lakini hajui kama yuko mbali na Allah, but he thinks is okay. Yuko katika usingizi, na hii usingizi hatakuwa ni mwenye kuamka kutoka hii usingizi mpaka siku ya Kiyama. Hata idha jaa, na pindi watakapoletwa hawa wawili, shetani na huu mwanadamu aliyepotezwa, hapo ndo mtu yainuka kutoka usingizi, hapo ndo network inaingia. Hapo yasema, wewe ulikuwa rafiki mbaya, laiti mimi na wewe tungekuwa umbali wa mashariki na magharibi. Fabisa alqarin, ulioje rafiki wa karibu alikuwa mbaya. Para hapa pana swali, siku ya Kiyama ndo ikiwa umezinduka kutoka usingizi, kumbe shetani alikuwa akinipoteza. Kuna njia ya kurudi? Hakuna njia ya kurudi. Kwa hivyo utukufu wa Islamu, unapotaka kuwa Mwislamu wa kisawasawa, kuwa tayari kupambana na haya mambo manne. Haya mambo manne ni vizuizi. Jambo la kwanza, nafsi yako. Jambo la pili, marafiki wabaya. Jambo la tatu, mapenzi ya kupita kiasi ya dunia. Na jambo la nne, shetani. Tumomba Allah atuwafikie, tumomba Allah atujalie katika wale ambao waliofanikiwa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Allahumma inna na'udhu bika min sharri shaitani wa sharaki. Allahumma inna na'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.